Hapa ndipo Convention Center Washington DC. Ni tukio ambalo, Maria, linafanyika kila mwaka. Wataalamu wa magari, wamiliki wa magari na watengenezaji wa magari na wanasayansi wanakuja pamoja kuonyesha teknolojia mpya, magari mapya na kile ambacho kinataka kufanyika. Sasa Maria, kuna magari zaidi ya 600 hapa, na nikisema ni kuonyesha kila gari moja hatuwezi kumaliza kwa kipindi hiki, haitatosha, lakini nitaeleza machache ambayo yako mbele yangu na ambayo yanaanza kuonyeshwa kwa sasa. Kuna gari ambayo tayari imekwisha inaitwa Toyota LQ, iko nyuma yangu hapa. Hii Toyota inakwambia ina uwezo wa kufanya wewe dereva ukiendesha na gari lenyewe muungane karibu, muwe kitu kimoja, kwamba wewe dereva unaweza ukaongea na gari yako. Hii gari inaweza kuongea na wewe akisema kitu kimoja, learn, grow, love. Umenipata? Kwa hiyo unapokuwa kwenye hili gari Maria, una uwezo wa kuliambia unataka kufanya nini. Ni gari moja ndogo tu, nafikiri hata mwenyewe utapenda kuipata pengine. Na hela zake sio nyingi, ni dola 85,000 tu kama utaziweza kwa mwaka. Sasa kama uliona hili gari ina artificial intelligence. Unafahamu artificial intelligence, BMJ anaongelea sana kwenye teknoloji kila wakati, ile teknolojia ya wewe na magari kuwasiliana, wewe na kompyuta kuwasiliana. Kwa hiyo kompyuta hii imefungwa kwenye gari, unaweza kuongea nayo, kuieleza unataka nini, kujua unataka nini. Na pia gari hili Maria linasema kwamba, kwa mfano hapa Washington tunajua magari ni mengi, kupaki magari mara nyingine inakuwa matatizo. Hili gari lina uwezo wa kuingia mahali likapaki lenyewe, wewe ukatulia tu, ushiki steering, linapaki. Ukiacha hivyo Maria, watu wa Toyota wamekuja zaidi kwenye mambo ya wheelchair, kusaidia watu ambao hawana uwezo wa kutembea. Hii unaweza kupanda ukabonyeza, inatumia umeme ikakuzungusha mjini. Tunafahamu hizi motorbike nyingi hapa DC zinafahamika, zinatumika sana. Lakini sasa ukiacha hii motorbike ya mtu wa kawaida ambaye anaweza kupanda, pia kuna viti au magurudumu ya watu ambao hawana uwezo wa kutembea. Sasa basi magurudumu haya au kiti hiki cha magurudumu kinawahudumia watu ambao hawana uwezo wa kutembea, wanatumia magari haya lakini kwa kubonyeza tu na kutumia umeme. Sasa nikupeleke mahali pengine ambapo kuna gari hili, tunaweza tukaliita gari la kama vile filamu ya James Bond. Kama Maria unakumbuka kuangalia sana James Bond, wewe ulikuwa unampenda. Sasa hili gari ni magari mawili katika moja, yaani kwamba ni gari dogo ambalo mtu mmoja tu anaingia humu ndani. Toyota wamecheza mchezo mkali sana hapa, kwamba wewe unaingia humu ndani kama gari, lakini vile vile kama pikipiki au kama baskeli, kwa sababu kama vile ni jembamba na lina uwezo wa kutembea kwenye maeneo ya mijini ambapo ujio wa barabara ni mdogo. Kwa hiyo kama unaweza kutumia baskeli yako, basi unaweza kutumia pia hili. Kwa hiyo huu ni upande ambao Toyota wamejaribu kuonyesha. Lakini pia Toyota, Maria, hili ni eneo lao ambalo wana magari mengi ya kawaida kama haya unayaona Masiena, lakini haya yote ma Toyota makubwa ambayo unayaona ni yale ambayo yanatumia umeme kama ulivyosema, tunakuelekea huko, watu wanapenda magari ya umeme. Sasa kuna gari nyingine nataka ulione hapa haraka haraka. Hili ni gari ambalo unaweza ukafikiri ni Jeep kwa haraka haraka, lakini hili sio Jeep, hili ni Toyota. Na kama unaona ni gari ambalo lina uwezo mkubwa sana ukisafiri kuweza kuvuta magari mengine, na gari hili lina uwezo wa kwenda camping. Kule nyuma wameliweka vifaa vya kukempu, na mtu ambaye anasafiri kwenda mbali, wanasema pia lina uwezo wa kutengeneza friji, lina friji lake dogo liko kwa nyuma. Na upande wa nyuma pia ukipanda kwenye ile gari Mary, unaweza ukatengeneza camping usiku kama umesafiri, kwa upande wake ukafunga vifaa ukaweza kulala pale bila matatizo yoyote. Kwa hiyo Maria, magari hapa ni zaidi ya 600, ni mengi, lakini upande huu wa Toyota haya ndiyo yanayojiri yakionekana kwamba ni mengi sana. Kwako Maria.